Hewa. Umeona bwana? Na kuja kutolewa juu juu, nimekalishwa nje. Sasa kumbuka toka tulivyofarakana pale na ule mkomoro ile siku Shadi hajawahi kuja. Yule Shadi alikuwa shoga yangu na mambo yangu kule. Hajawahi kuja. Nimekaa zangu hivi, nipo kwenye hali ya kupiga kuhaha, napiga simu sasa. Kuna wagonjwa wawili, huyu dereva kashamfikisha, hajamfikisha, huyu niliambiwa kadondoka airport, na nakuja kuangalia hivi. Kwanza nilipoona ile nguo imefanyaje, imeshikwa, alafu nyayo, maanake yule mtu si uko peku. Hakuna mtu anaweza akaja hospitalini peku kama hivi. Na hii miguu ilivyo meupe hivi, hii miguu itakuwa ya Shadi. Mimi naanza kupanda taratibu kumwangalia, kuja kukuta usoni kweli ni yeye. Kapita pale mbele yangu akaniambia nakuja. Kapita mbele yangu kaenda kapita pale pale ambako watu walikuwa wanazuiliwa kupita, kapita pale pale kaenda chumbani. Kutoka na kutoka, madaktari wanakimbia wanaingia kwenye kile chumba. Wanahaha sijui nini, naona wanamtoa yule mzee na kitanda wanampeleka sehemu nyingine.
Yaani hali ishabadilika.
Hali ishabadilika, hali haifai, yani hali ishabadilika, hevya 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 hevya. Watu wanakimbizana wameenda sehemu nyingine. Daktari ananiambia njoo huku, mimi si ndo mtu wa karibu afu ambaye naangalia na niko naye, ananiambia njoo huku, kaa hapo kwenye benchi. Wameingia kwenye kile chumba. Shadi ananiangalia, anacheka, anaondoka. Sasa kumbuka mimi nipo katikati, daktari ananiambia njoo huku, nataka kwenda huku, na Shadi ananiambia, anacheka, ananiaga, yani ananipungia, anafanyaje? Anaondoka. Nikaenda pale nikakaa kama dakika 5 sasa daktari akatoka akaniambia tumejaribu lakini imefanyaje? Imeshindikana. Sasa daktari alivyosema tumejaribu lakini imeshindikana, mimi nikashindwa kujizuia, nikasema yes. Daktari akawa ana yani ile yani unajua kwamba
kama umeshinda beti labda umewin.
Safi, yani nikajikuta nimesema yes, safi. Daktari akaniambia umenielewa nilichokisema? Nikamwambia kwani umesemaje? Sasa na mimi si nikajua pale nisha haribu kushangilia.
Ushazingua.
Eh, yani najua sasa nishazingua. Akaniambia unajua umesemaje? Ni mimi nikajifanya si umesema kwamba ana tatizo, anakaa sawa. Ni akaniambia nimekwambia kwamba samahani. Mwenyezi Mungu kamchukua hatunaye. Mimi nikajifanya dokta so kweli, dokta so kweli nini nini, lakini ile yes mimi nilimsikia vizuri kabisa.
Umeitoa tena ya moyoni.
Ya moyoni, yani kutoka kwenye moyo wangu.
Ndani.
Ndani ya moyo wangu tukio limeenda, yani limeenda vile vile sawia kama tulivyopanga. Basi mimi sasa kukumbuka huo muda ambao mpaka sasa nakusema mimi niko kunahangaika, nampigia yule dereva simu lakini simu hapokei. Napiga kwenye ile namba iliyoniambia kwamba tuna mgonjwa wako sehemu fulani nayo haipokelewi. Kwa hiyo nilipomaliza kupiga ile yes, ndo nakuja kupokea dereva sasa, nakuta sana yeye anani call back. Anani call back ananiambia wewe tumefika mapokezi na yaani nimemwacha kwenye gari naenda kuita watu walete kitanda. Nimepishana naye anashuka kwenye gari mwenyewe ananiambia ah, damu zinanitoka toka puani kichwa kinaniuma.
Yaani ameinuka.
Eh, nikaamka kabisa, ila ana damu damu puani na mdomoni, anamwambia dereva kichwa kinaniuma, damu zinanitoka toka puani. Wakamshikilia wakampeleka kwa daktari, wakamwambia kwa daktari shida nini? Hamna tatizo la kutoka tu damu puani, unajisikiaje? Kumpima kila kitu kiko sawa. Basi akaambiwa nawe uso alivyonawa uso na zile nguo zimekuwa zimechafuka chafuka, mtafutie nguo nyingine apumzike, tumwangalie. Mimi napigiwa simu, ananiambia yupo, ana vipimo vya awali, hana shida, lakini amepumzishwa, anaongezwa. Unajua hospitali hawakurudishi bure, utaongezewa hata maji tu.
Yaani lazima kitu chochote kitumike hapo.
Eh, kitumike tu, anaweza kukurudisha juu juu. Sasa sekendi likabaki kwa yule mtoto kule, ngoma iko serious vile vile. Umeona huku bi mkwe tushamalizana naye swala limeenda sawia sawile. Basi napiga simu huku bado anasema kwamba yuko conscious, ana nini, ana situation ambayo haieleweki na inaonekana kwamba ni hitilafu ambayo inapatikana kwenye ndege. Mtu akipanda ndege kuna matatizo anaweza akamtokea kama ana shida ya kiafya, na ndo tatizo lile lilofanyaje lililomtokea. Tutaendelea kukujuza. Haya, sawa. Tukarudi nyumbani, mimi nikawa nimerudi nyumbani sasa, pale msiba ushakuwa msiba sasa, wale ndo wameweka kilio na kwambia msiba hawakumbuki kama tupo kwenye DMD, msiba wanataka kuwekwa, wanataka ufungwe turubali, ufungwe turubali chini ya ghorofa la watu.
Huku kwa bibi sasa, wale mabibi wenzake sasa wale.
Ehe, wanataka msiba, yani wanapigia watu simu, watu wanavyokuja pale kama mvua au utafikiria misa imetoka.
Mhm.
Mie tena hapo namwambia Aziza, hapa siwezi nikaendelea kukaa kwanza kufikiria habari za msiba, nabidi nipande ndege nimpate mwanangu huko huko nilikoambiwa kafanyaje, kalazwa.
Mhm. Mhm.
Wewe kaa hapa, nawapigia kaka zangu, changanya na huyu mwanangu huyu na nini, kaeni hapo, mimi nishughulikie swala la msiba,
Mhm.
nishughulikie swala la huyu mgonjwa.
Mm.
Kweli kwa sababu ya hela ipo, pasipoti zangu zipo zinafanya kazi anytime. Mimi nikatafuta kweli usafiri, nikaenda airport. Airport kuna ndege ya kwenda sehemu fulani saa fulani, ya ipo, kwa sababu niangalia mtandaoni ipo. Mimi huu msiba uko sawa, nishaisha mimi kweli, nikaenda mpaka pale nikamkuta mgonjwa wangu hivi na vile, nikamkuta ana afueni,
Mm. Yule mtoto sasa.
anaweza kuruhusiwa. Ehe, yule binti sasa unaweza kuruhusiwa lini?
Mm.
Labda kesho. Nikamwambia basi kama hali yake sio mbaya sana na atakuwa ana nini ana shida yoyote, tutaingia kwenye ndege, tutatoa taarifa yake. Kwa hiyo atakuwa kwenye nini care ambayo itamfanya nini asafiri salama.
Mm.
Daktari akasema inawezekana, hoja nimwandikie medical sheet yake, utaenda naye airport, watajua namna ya kumsaidia, is not a big deal.
Mm.
Kweli pale nafurahia mwanangu, nimemuona. Alikuwa kule anataka kunifanyia surprise, surprise ikataka ingiwe na uganga.
Mm.
Tukaingia zetu kwenye ndege inaondoka, fikiri kwa saa 2, saa 2 ele tuko Nyerere, Nyerere nyumbani, nyumbani kuna nini? Kuna msiba. Msishtuke, kuna msiba, bibi yako kafariki.
Mhm.
Tumefika sasa kule, jamani, nyumba imevamiwa, ina watu ni wengi.
Ugeni umetaradadi.
Ugeni umetaradi, kila shoga anapigia shoga yake, shoga yake akija pale msibani anampigia shoga yake, niko msiba wa shoga yangu.
Mm.
Shoga yake nao alokuja naye anampigia shoga yake, niko msiba. Yani ni ushoga, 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 ushoga.
Mhm.
Msiba umekuwa msiba, msiba umekuwa msiba. Kwani nikamwambia hapa hatuwezi kuweka msiba, hairuhusiwi humu ndani. Kwa hiyo bwana, mimi naenda kutafuta gari, shukeni tukaweke msiba nyumbani kwa nani? Kwa huyu nilozaa naye,
Mm.
kwa sababu yeye bado alikuwa anakaa Goba kule,
Mhm.
umeona?
Ndiyo.
Yaani yeye si alikuwa bado anafanyia usimamizi ile nyumba ambayo tulikuwa tumeanza nayo kukaa kule Tanki Bovu Goba, achana na hizi mbili ambalo tulikuwa tukapanga sehemu moja Masaki, baadaye nikaja kamwacha Masaki nikaenda kupanga sehemu nyingine.
Mm. Yeye alikuwa katika nyumba ile aliyojenga.
Kwa hiyo hapana, kule nyumba ambayo nilinunua ya Goba ambayo ya mwanzo kabisa tunatoka Mwanza na zile hela, ushakumbuka?
Ah, okay. Okay. Nishaikumbuka. Nisha-